Ni rahisi sana mtu aliyelaaniwa ile laana ikampata kuliko aliyebarikiwa ile baraka ikampata. Kwa sababu unapobarikiwa mara nyingi waga hatukumbuki. Kuna watu leo wanakumbuka neno moja waliambiwa, hautakaa ufanikiwe, hautakaa uolewe. Lile neno wanatembea nalo mpaka leo na wanasahau maneno mengine waliowahi kuambiwa, hey, wewe ni mcheshi, yani mume atakaye kuoa atafurahia sana ndoa yake. Kumbe lile neno nalo ni baraka na ni mbegu, lakini ukashikilia lile neno alilowahi kuambiwa hauta. Sasa unayesaidia maneno mabaya yatimie kwenye maisha ni wewe kama ardhi. Ardhi ndio inaamua mbegu gani yote na mbegu gani ife. Nafsi yako inapobeba taarifa mbaya kuliko taarifa njema, inasaidia mambo mabaya ya kukute. Sema, ninakataa kwa jina la Yesu kila aina ya taarifa mbaya kupata uhalali ndani yangu kwa jina la Yesu. Kuna watu wengi mmekwama kwa sababu ya taarifa mbaya dhaifu, mkashindwa kubeba taarifa njema zenye nguvu kwenye maisha yenu. Kwa nini? Baraka ina nguvu kuliko laana, lakini wewe unaikuza laana. Wewe unakuza makwazo kuliko kukuza baraka.